Sana wapenzi watazamaji, nimevuka kutoka kaunti ya Vihiga, nimewasili katika kaunti ya Nairobi. Nimekutana na mwigizaji mmoja ambaye anataka tufanye naye mahojiano ya moja kwa moja. Karibu sana kwa runinga yetu ya Clinton Media TV. Tuambie wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Mi naitwa Shanil Carey.
Yes.
Wengi wananijua kama Shanil pale TikTok.
Yes. Yes.
Yeah, I think TikTok ndo najulikana sana. So Shanil ndo jina najulikana sana kwa sasa.
Shalin katika TikTok. Kuna nimeona hii sanaa yako ya TikTok, kuna followers wengi huwa wanakufuatilia. Kuna vitu gani ambazo huwa unawaandalia?
Ukiwa content creator, mara mingi inatakikana unakuwa mtu ambaye you're very creative and that is the only way unaweza ukaangukia maybe hawa followers. Kile kitu ambacho unafanya ndio kinaweza kupatia hawa followers. Si kwamba tunanunua ama nini, kitu unafanya ndio ina attract the audience. That's why wana end up kukufollow. So for me, mi nafanyanga content ya Kiluhya na ni kitu nimekuwa nikifanya for so long.
Yes.
So unajua watu wakiona, ah, huyu ni msichana, mtoto wa kike hivi, ana dance Kiluhya Luhya hivi. Yani wanafurahia tu and I think for that hivyo ndio imefanya mpaka nikakuwa mpaka hapo penye nimefikia kwa sasa.
Kivutio gani ilikufanya mpaka ukaanza kudance nyimbo za Kiluhya ukaacha kudance nyimbo za Kikuyu?
So ati Kikuyu huwa sijawahi dance za Kikuyu. But anyway, what happened?
Mbona ulienda kwa Kiluhya? Yes.
Wakati niligundua TikTok, it's like 2 years ago.
Yes. Yes.
That is when nilianza kuona TikTok.
Yes.
And kusema kweli, unajua hiyo time ukiingianga TikTok kama uko mgeni, unakaanga ni kama umechanganyikiwa kiasi. Because bado haujashikanisha like kunaendaenda vipi. So for me, nilikuwa naona watu wanafanya challenge, ngoma yote ya bongo, mi pia nafanya. But kwa ile hali, nikajipata sikuwa napata views like vizuri.
Yes.
Because unajua ukiwa TikTok, usifanye tu TikTok because watu wanafanya TikTok. Angalia, kuwa na watu ambao unaweza ukavutia. Fanya kitu ambacho kinaweza kika attract watu, you understand?
Yes.
So kuna siku nikafanya, nikasema, ah, si mimi natoka Western, wacha ni jaribu nifanye ngoma moja ya nyumbani.
Yes.
Nilifanya ngoma moja hapo and trust me you, for the first time niliweza kupata more than 50,000 views. So from then, so nikajiuliza, ah, how comes nimefanya ngoma ya home na inaenda hivi,
Yes. Yes. Ukapata umeenda kabisa.
nimeenda kabisa. So I think nika feel tu, ah, I think I need to stick on this. So from then nikaanza tu kufanya sasa content ya Kiluhya, Kiluhya, and to date, oh, I don't regret, by the way.
Okay. Nimeona hii sanaa ya TikTok imekupea followers wengi. Wewe hii sanaa ya TikTok inakusaidia?
Sana sana sana. Mi personally imenisaidia, imenisaidia sana sana sana.
Yes. Yes.
Kwa njia moja, mi sichukuangi tu TikTok kama kudance peke yake.
Yes.
Nina biashara ambazo mi nafanya. So, nilitake hiyo advantage na nikaanza ku advertise my own business through my social media handles.
Through TikTok. Yes. Yes.
Yeah, na trust me you, nashukuru.
Kuna vijana huko nje wanasema kazi hakuna, o nini, TikTok hailipi, TikTok ni vitu ya watoto. Unaweza pea usia upi vijana kama rika yako wenye wanasema hakuna kazi huku nje?
We watu mwache kuwa na hiyo mentality. Kazi ziko huko nje, by the way.
Yes.
Ni mtu tu ujitume. Kusema kweli usiingie TikTok na ile mentality ya ninaenda kuunda pesa kwenye TikTok. Una understand?
Yes.
Unaweza unda pesa TikTok, lakini si eti TikTok inakuweka kwa salary. Unajua kuna watu wanafikirianga ukiingia TikTok kuna mshahara, unaanza kulipwa, kuna ati kuna salary unapewa.
Utaanza kulipwa haraka tu hivyo.
No.
Yes.
Haiwork hivyo. Unakuwa creative, we mwenyewe unatafuta njia. Kama mimi, the only way sisi hupata maybe something through TikTok ni maybe ukienda live.
Yes.
Ukienda live, kama mtu anakupenda, anafurahia content yako, anaweza kutumia gift. Na hiyo gift ndio unaweza convert into money. Lakini si kila mtu atakupatia, by the way. So wewe ukiwa mjanja unatake hiyo advantage. For me, mimi nilitake advantage.
Yes.
Nikasema, ah, wacha ni advertise biashara yangu, na through that nimekuwa nikipata clients from all over the country, by the way. Mi mtu anaweza toka tu hata Kitale huko akuje tu ni anyolewe na Shanil, and through that mimi imenisaidia sana personally, by the way.
Okay. Okay. Tuseme hii TikTok imekusaidia kupata customers kwa biashara zako. Tuseme kando na hii TikTok uko na biashara unafanya.
Sana sana.
Mimi
Na tueleze hii biashara yenye unafanya imekusaidia aje na TikTok?
yeah. Okay.
Yes.
So mimi I'm a cosmetologist.
Unapatikana wapi?
Okay.
Yes.
I'm a cosmetologist by profession, and being a cosmetologist kwa wengine hawataelewa huenda.
Yes. Yes.
So ukiwa kama wewe ni a cosmetologist inamaanisha kwamba una deal na mambo na nywele.
Yes. Nywele, mrembo, kupamba warembo huko nje, makucha hivi.
Nywele, mambo na urembo urembo hizi. Yeah, so for me, yeah, niko na kinyozi, nina salon na pia tunaunda hizo nails.
Yes. Yes. Yes.
Yeah.
Unapatikana wapi, kaunti gani?
So by the way, watu wengi because wanasikianga nafanya content ya Kiluhya, so wao wassume niko Bungoma, niko Western, but no.
Yeah.
Mimi nakwanga niko Nairobi, niko hapa, I'm based in Nairobi along Kangundo Road, area inaitwa Kayole Junction.
Yes. Yes. Yes.
Niko tu hapo.
Kayole Junction, akifika tu hapa aulizie.
Ukifika Kayole Junction, uliza tu mtu Slaughter iko wapi.
Yes.
Slaughter tuko hapo kwetu kuna manyama by the way, mkuje huku.
Yes.
Tuko na Slaughterhouse.
Yes.
Ukifika tu Kayole Junction, uliza mtu penye Slaughter iko.
Yes. Atakuwa amekupata.
Ukifika tu Slaughter hapo umenipata. Ama pia unaweza enda tu kwa Google Map, una search Shunil's Barbershop, itakupea direction hadi kwa mlango.
Yes. Akuunde urembo vile unaonekana hivi. Unaonekana mrembo kabisa.
Manze. Asante.
Kuna customer hapa ama kuna followers hapa anakufuatilia kabisa. Huwa wanakufuatilia sana kina Dennis. Naona wanakufuatilia sana TikTok. Unaweza pea wosia upi wa followers wako wazidi kukufuatilia ama unaandaa ipi kwenye jikoni?
To my fans, bazee kwanza me, I'm so much grateful. You know, I was surprised by the way. Nilikuwa naangalia ranking zangu like si it's like si trend tu Kenya peke yake.
Yes.
Niko na mafans kule USA by the way. Niko na mafans South Africa, Canada, Tanzania, Uganda. I'm so much grateful to my fans by the way. Mimi kama sio nyinyi hata singefika, singekuwa hapa penye niko. So uendelee kunisupport na mimi msichoke, mimi naye nitazidi kutia bidii, ninawa entertain, tunafanya kazi tu bado tunakula mziki, tunajibamba, au sio?
Yes. Kuna hii Kenya yetu kuna changamoto ambazo unazipitia kama msichana unafanya TikTok. Kuna changamoto ambazo unapitia?
Hey, DMs bana, DMs.
Yes.
Hey, but it's normal, it's normal.
Yes.
Hiyo ni kawaida. Yeah, unajua sasa kuna yule ataniona, ashaona wife material, mwingine ananiangalia, anaona tu
Yes. Kama huyu mwingine anauliza hapa, uliza yeye anakuwa na mtu ama hana mtu.
No, that is very personal.
Yes.
We should not be asking each other such questions.
Yes. Yes.
I like keeping my life private, by the way. Ikikam kwa relationships, yeah, napenda kucheza chini, by the way. Yeah, so msijali. Siku moja nitawaita harusi, so mtulie tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Kando na hii plan yenye uko nayo kwa followers wako, unawapa nini? Followers wako unawaambia nini kama tukimalizia malizia mahojiano yetu?
Wasichoke kunifollow na kunisupport.
Yes. Yes.
Na mkikuja kama niko live TikTok, msikose kutupea hizo gift, zinatupea motisha, zinatufanya at least tunapata hiyo psych.
Yes. Yes. Yes.
Alafu pia itatusaidia pia kununua kama ni data.
Yes.
Yeah, inatuokolea sana. Na pia mnifollow, niko Facebook pia the same name, Shunil Carey.
Tena ukiwa na kitu kama wedding wanaweza kuita upambe bibi harusi.
Alafu manze, by the way, guys, mkiwa na maybe wedding mnaweza niita, nikuje ning'arishe hao the bride and the, you know, hata the groom pia, because ninanyoa pia.
Yes. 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 Yes.
Yeah, by the way, I'm a professional barber, si eti ni jokes.
Yes.
Mimi nanyoa kabisa na naamini kazi yangu. So mkiniita, just be assured sitawa disappoint.
Twitter handle zako ama tunaweza kupata customers wako, kama customer anakuhitaji atakupata aje? Unaweza patia handle zako akufuatilie kama YouTube, Facebook kama uko nazo, ama unaweza disclose your number, unaweza wapa kama ni number ya kampuni.
Sure. Niko na business number by the way.
Yes.
Na mwache kupiga saa 8 ya usiku. It's a business.
Unaweza wapea.
Na namba yangu iko open by the way. Ukienda tu on my TikTok, hapo kwa bio utaipata.
Yes.
But pia namba yangu ni 0795 087 619.
Yes. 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 Yes.
Hiyo ndio namba unaweza ni call anytime. Na wale ambao mnatumia Google Map, unaweza search Shunil's Barbershop pale kwa Google Map, alafu utanipata.
Yes.
Itakupea direction mpaka kwa mlango.
Yes.
Yeah, Shunil ni Shunil.
Kwa TikTok na kwa YouTube.
Yeah. Na Facebook same tu, natumia the same.
Na YouTube channel, uko na YouTube channel?
Instagram, yeah, YouTube pia same.
Shunil Carey kila mahali, guys.
Okay, asante sana. Imekuwa mahojiano ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Nairobi. Jina langu ni Clinton Vojo.
Oh, mama, ningwere ngona.